Wale wenzetu wanaamini kwamba watu wa mashinani waende chini wasipate usaidizi. Nyinyi mnaambia namna gani hawa watu washindwe wasishindwe? Na sisi tunaamini kwa empowerment, kwani wakitoka chini kwenda juu, hiyo inawasaidia kulea watoto, kulea mambo yao, biashara na mambo mengine. Ndio maana leo mkubwa wetu anatuongoza kwa hafla hii, na tunajua mama ya East Kabras wataenda nyumbani wakiwa sawa sawa. Hiyo ni sawa, si sawa? Bandu be Malava mulauliranga makhuwa kenako menyerera khuchenda alala nenywe, eh? Na sisi tunaamini kwamba kiongozi atatoka hapa Malava, na nyinyi ndio mtachagua. Hakuna mtu ataletea nyinyi kiongozi hapa. Nyinyi watu ya Malava mtashindwa kuamua kiongozi ni nani? Si mtaamua asubuhi kabisa, tutaenda mbele ama tutarudi nyuma? Na mimi kama jirani lazima nitembelee nyinyi. Kuna makosa hapo? Kwa sababu kila siku naamini utawala ikimalizika hapa, jameni, Nyasaye naye anza. Si ikuja hapa Western ino. Mnaura ama kwake nako? Ize mnaita na inakuja na gravity, haikuji na stima. Eh? Si ndio? Na mimi napenda watu ya Malava na hii maneno ya mataa. Mataa na hii vijana msonge nyuma, msisuie watu kidogo. We, msisuie wa mama. Tafadhali twende nyuma. Msisuie hao mama. Hiyo ndio naamini kwa umoja wa Kenya, si ndio? Mimi napenda utaratibu ndio wa mama wafaulu. Mimi nitaita kiongozi wa taifa aje aongee. Akishaongea niite wabunge, alafu nitaita MCS, alafu niite aspirants watuongeleshe, kwa sababu wao ndio tunaamini. Na mimi nataka mkutano hii ya amani, mkutano ambaye ni ya maendeleo. Bado mambo hawa sisi tukitoka sasa, endesheni wale wanaomba kura vile mnavyotaka. Hiyo ni sawa, si sawa? Muongelesha hao barere shindu chititi wachende nanywe ita nenyo mwenye amavere ama mnaona aburiena. Kama kiongozi wa taifa amefika hapa, Malava itarudi nyuma kweli? Sitaenda mbele. Omwami Musalia Mudavadi na amevaa white. Sasa tukimaliza upande hiyo, jirani yenu ya karibu ni nani? No, jirani wenu karibu hapa ni nani? Si mimi na Ruto Odinga. Kuna mahali baridi itapita. Ruto Odinga akishika pande hii, alafu pande hiyo tushikilie, sitakuwa ni sawa? Wapi ile makofi ya kumkaribisha mheshimiwa? Mimi nataka niwaulize, tukaribishe Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa vifijo na vikelekele.
Shake DJ. Shike. Enyenye. Ewe Mudavadi. Enyanga yolile Mudavadi. Tigiya Manuel Wangwe. Ubuga na bagalo. Mama Sikino. Farouk Kibet. Farouk Kibet. Tano tena. Farouk Kibet tano tena. Musalia tano tena. William Ruto tano tena. Musalia tano tena. William Ruto tano tena. Asante sana.
Haya. Songesha juu bana. Hey, mirembe. Vandu vi Malava mirembe. Muli mwoyo? Muli balamu? Haya. Mwana wa Hana. Asante sana. Nitaongea Kiswahili, Kiluhya, nikiongeza hapa na pale, si ndio? Leo tuko na wenzetu. Mnawajua, wengine walifika mbele yetu, lakini nimekuwa kwa safari kwa muda mrefu sana.
Na wengine wanasema ati wapi Musalia? Sasa mimi nataka niwaambie niko area. Kwa hivyo mimi nataka, kwa sababu Malava ndio sehemu ambayo mimi huambia watu kila wakati kwamba kama nilikuwa natafuta, wakati nilikuwa natafuta kiti cha urais katika Kenya nzima, katika constituencies zote, Malava constituency ndio ilinipatia kura nyingi zaidi, hata ikashinda Sabatia. Hata ikashinda wapi? Sabatia. Sasa niko hapa tena kwa sababu, na nataka nilenge haraka kwa sababu hali ya anga imekuwa ya mvua. Nataka niwaambie maneno ili iwe wazi, tutafakari, tufikirie, alafu tuamue. Mengine yatampendeza, mengine yatamweka kwa hali ya kutafakari, lakini sitamwambia kitu ambacho kitamkasirisha. Nataka tu tuelewane. Hapa Malava kuna wakati nilikuwa nikipiga siasa hapa na watu wa Malava wakakasirika kwa kitu kimoja, walinirusha na mawe hapa. Eh? Hapa kwa soko. No, haikunipiga, niliepa hapa na pale. Lakini walirusha. Lakini walikuwa wanarusha kwa sababu walikuwa wanasema wanataka Musalia Mudavadi awe na msimamo. Na tangu siku hiyo mimi ni mtu wa msimamo, si mtu wa kusitasita. Kwa hivyo kama kuna funzo nilipata la kisiasa, nilipata kutoka Malava. Basi sasa wacha niwaulize, si tunakaribia uchaguzi? IEBC imeundwa, imejaa. Sasa itaanza kupanga uchaguzi, sio tu wa by election, lakini kupanga hata uchaguzi wa tarehe 11th kule August 2027. Hapana sasa. Lakini sasa hapa Malava tulipoteza mwenzetu ambaye tulimpenda, ambaye alikuwa kwa ANC, ambaye alikuwa rafiki wa William Ruto, ambaye alikuwa rafiki wa Musalia, tukampoteza. Sasa tumerudi hapa kwa sababu hayo ni ya Mungu, lakini watu wa Malava ni lazima kulingana na katiba wapate uongozi kupitia kwa debe. Wachague nani atakuwa kiongozi wao tukienda mbele. Sasa nyinyi watu wa Malava mumekuwa watu wa kuchambua viongozi kwa njia ya heshima, viongozi ambao wana heshima, wanaweka alama kitaifa, viongozi ambao wakizungumza wenzao katika pembe zingine za Kenya wanawasikiza. Sasa mimi nataka niwaambie tu, tutembee pamoja kwa kihistoria kidogo. Tangu 1963 mjumbe wenu wa kwanza alikuwa Mheshimiwa Werengai, si namna hiyo? Si ari Jonathan Masinde Werengai? Mimi nataka niulize, huyo Masinde Werengai kijana sasa alikuwa mtu mrefu futi 6, lakini mtu wa heshima akizungumza alikuwa akisikika Kenya ama hakuwa akisikika? Alikuwa mtu wa heshima ama hakuwa mtu wa heshima? Alikuwa mtu wa sarakasi ama mtu ambaye anajua maana ya uongozi? Haya, Werengai alipotoka, Mzee Burudi Nabwera aliingia.
Yeye sasa ni mzee ambaye ana miaka karibu 100. Lakini kwa historia nataka niwaulize, Burudi Nabwera alikuwa mtu wa heshima ama hakuwa mtu wa heshima? Si hata yeye alikuwa balozi wa kwanza wa taifa la Kenya kule Marekani. The first independent Kenya's High Ambassador in the United States in Washington alikuwa mjumbe, mtu kutoka eneo hii, Burudi Nabwera. Akawa waziri, akaheshimika. Mulipomaliza Burudi Nabwera, Joshua Mulanda Angatia, mwalimu, kiongozi wa heshima, mtu mnyenyekevu lakini wa heshima na mtu wa msimamo. Mulipomaliza Angatia, akakuja mwalimu mwingine, Anaswa. Anaswa, respected person. Today he's an elder. Mulipomaliza kuchagua Anaswa, mkarudisha Angatia. Mulipomaliza Angatia, marehemu Soita Shitanda, rafiki yangu wa dhati, tena Mungu akamchukua, lakini mtu wa msimamo katika taifa la Kenya. Rafiki yake wa karibu Injendi Malulu ya Soita, mkamchagua Injendi Malulu, kiongozi wa heshima. Sasa nataka niwaulize, kwa hawa viongozi wote ambao mlikuwa mkichagua, ni nani wa sarakasi? Kuna yeyote wa sarakasi hapo? Kuna yeyote ambaye anarukaruka na kutoonyesha heshima kwa wananchi? Wote mlikuwa mnachagua baada ya kupiga darubini, mnajua mnataka kiongozi wa nani. Mimi nataka niwaulize, huu uchaguzi unakuja, mnataka mbadilike? Mtaleta mtu wa sarakasi? Mtaleta mtu ambaye hawezi heshimika? Mtaleta mtu ambaye akisimama atapata heshima katika Kenya, katika bunge la kitaifa? Bas, hapo ndio message yangu ya kwanza kwenu, kwamba tafadhali watu wa Malava, kutazia kuhenza bandu bimbakha butswa tawe. Imbakha ni yumusara. Kwenya mundu azie kwimilila bandu ba Malava burahi, atetee bandu ba Malava. Sikaba ndio? Mubulire? Mubulire kabisa? Moromi budamanu? Haya. Jambo la pili, mimi nilisimama nikaambia watu wa magharibi kwa uchaguzi ambao ulikwisha. Niliwaambia nimetembea Kenya, nimeangalia, na mimi nawaambia yule ambaye atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa William Ruto. Si nilisema hivyo? Yalitendeka ama haikutendeka? Ilitendeka ama haikutendeka? Sasa mimi nataka niwaambie tena, kwa sababu nimetembea na mimi najua, na mimi sina haja ya kudanganya ndugu na dada zangu wa Malava. Mimi nataka niwaambie ukweli wa mambo ni kwamba hata mkiona hii mambo yote ambayo inatendeka katika Kenya kwa njia ya kidemokrasia, I want to tell you, siku ya kufika ballot, Mheshimiwa William Ruto atashinda uchaguzi wa 2027. Mumbula?
Simoroma mbasu nugubeku. Simurorani gwaka. Yugundi. Ndio sasa mimi nataka niseme wale watu wanasimama wakisema kwamba wanangoja mwelekeo. Mimi nataka niwaulize, je, wewe ndugu na dada wangu wa magharibi, wewe unataka nikuambie nini? Wacha apite, wacha apite. Mpatie tu nafasi apite. Anapita tu anakuja huku mbele, mpatie nafasi apite. Haya. Unaweza ingia sasa. Thank you. Okay. Sasa huyo ni Mama Elsie alikuwa anakuja kujiunga na sisi. Sasa mimi nataka niwaambie kwamba Mheshimiwa William Ruto is going to win the election in 2027. And he'll win through the democratic process, kupitia kwa kura ya mwananchi. Haitakuwa mambo ya fujo ama porojo. Na mimi nataka niambie wale wanasiasa, hata wale wanaongea wakiwa kwa mrengo wetu, wanasema ati kura ya Ruto itaibwa. Muwache kuzungumza upuzi. Ruto hataiba kura. Ruto atapigiwa kura halali ya kushinda. Let us stop casting doubt in the integrity of IEBC. IEBC will conduct a free and fair election. And IEBC will not allow stealing. And President Ruto is not going to steal the votes. And President Ruto has not assigned anybody to steal the votes. President Ruto is going to win democratically kupitia kwa hiari ya wananchi. Tuache hii siasa duni. Mheshimiwa Farouk, waheshimiwa wako hapa. If anybody stands on the platform na alete sarakasi ya kusema ati hata kama ni kuiba tutaiba, mtoe huyo mtu kwa platform kwa sababu anapeana jina mbaya kwa Ruto. We don't want this kind of nonsense. That is cheap politics. Wewe kama ni wa Kenya Kwanza, if you believe in Ruto, don't talk about Ruto stealing votes. Talk about Ruto winning votes. This is the message we should send to our people. Kwa sababu tunazungumza kama sisi ni watoto. Unasimama hapa, you are talking to serious people, international media, local media, the church and everybody. Alafu unasema ati hata kama ni kuiba, tutaiba. Hii ni kuharibu jina ya Kenya Kwanza. We are not in the business of stealing votes. We are in the business of asking and winning legitimate elections. And that is how President Ruto is going to win the election. Kuhurizani? Kuhurizani kabisa? Nyenyambore ya gachigira bandu bandi bagenda yumo. Na mimi nataka niwaambie, kwa sababu nasema nikiwa mchana. Inzi nyenya kukonye kuingirize Mheshimiwa Ruto amare round yeye ya kabiri. Mumbula? Ni kwaka mwingiriza muhiga gwa 2027, mamuzi sasa Na inzi mbole gambanga. Kuhuliza ni kabisa. Kube hala. Kube hala. Kurayinzira hala. Murakuwa kiongozi murahi hano. Na mimi nataka niwaulize, je, vandu va Malava. Vandu va Malava. Eh? Ndebahe. Mwami Malulu yari mushamaki. Na akiri kwingira mu UDA yari mushamaki. Ma UDA bakora ndi nende ANC? Kwakora ndi? Kwahambana. Sasa, ebarabara ya Samitsi paka Navakholo, imbura yakononya, karigurina gube mugunene. Nilikuwa naongea na waziri wa barabara, nikamwambia, "Ndugu yangu Chirchir, unajua tumekuwa na hadithi ya barabara Malava kwa muda mrefu. Tafadhali, ile kandarasi mliweka kwa gazeti tarehe 25 Februari ya kutafuta contractor ili aje amalize hii maneno, tafadhali award the contract because it's now time to have a contractor who will deliver and finish that road." Nataka tusikizane, hiyo ikuwe ajenda yetu, kwa sababu watu wa Malava, they are patient. Let us recognize their patience. Let us reward their patience. Let us realize that they have stood with us, and now we must do what the government is required to do in Malava. Hiyo barabara nitaandamana na Chirchir mpaka tukamilishe. Mimi nataka niwaambie kwamba najua katika orodha ya watu wa Malava mlikuwa mnaongeza locations na divisions zenu katika sehemu zingine not yet activated. Malulu alikuwa akifuata hiyo kitu. Mimi nataka niwaambie, nikiongea, na jana niliongea pia na Rais wa Jamhuri ya Kenya, I want to tell you we are going to fulfill so that those administrative units that are required in Malava shall be quickly activated, watu waanze kupata nafasi na mambo yao karibu na wao. Kuhula mang'ana yaga? Sasa, Nyamutebe, mwenya kabisa kube nende kiongozi aza kugenda rugano. Mimi niliona wengine wanakuja hapa, mtu yuko impeached, na kuna wajumbe hapa, kuna wanasheria hapa, iko wakili Shimaka nimemwona. Najua kuna wakili mwingine, Busiega. Najua kuna, sasa mimi nataka tu niulize hawa ambao ni mawakili, ambao ni wanasheria. Sasa wewe unaona vizuri kwamba huyu jamaa is impeached. Ametolewa, is impeached. Na wewe ati unaenda kujiunga na chama yake? Ndewahe. Inawezekana kweli? Inawezekana? Kama umekuwa impeached, sheria inasema kwamba hautakuwa na uwezo kwa kuwa na public office. Mambo yako imeisha kwa kisiasa, mpaka labda sijui utafanya namna gani. Kwa hivyo itakuwaje watu wa Malava kwa chama ambacho nyinyi mnajua wale wana propel hiyo chama wako impeached, Wamewekewa vikwazo na sheria na bunge, wako nje, alafu mtu anaenda huko atafute kura ndio akuje hapa. Sasa atakuwa akiongea na nani na chama yake iko impeached? Mumbula. Sasa sisi tuangalie, na mimi leo, mimi nataka niwaambie, mimi natetea UDA. Mumbula kabisa. Mimi natetea chama cha U kwa sababu hiyo ndio chama ya rais na hiyo ndio chama ya Musalia Mudavadi. Mimi niko hapo ndani, ndani, ndani. Na tulipokuwa tukipanga na Malulu mambo ya merger, Malulu alisema, "Nataka tupange tuungane na Mheshimiwa Rais kabisa," kwa sababu alijua kwamba this is where the future lies. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie tuko hapa. Mheshimiwa Rais amechukua kijana kutoka hapa Malava, anaitwa Bernard Chitunga, anafanya kazi China. Mheshimiwa Rais amemfanya amekuwa Chancellor of the Cooperative University of Kenya. Kazi ya Chancellor ni kulinda university. Kazi ya Chancellor, yeye ndio hupeana degree kwa universities. Na huyo kijana Chitunga, tulikuwa kwa mazishi ya baba yake juzi hapa Chegulo. Yeye pia anasimamia mambo kule Uchina, ni kijana wa Malava. President Ruto amempatia heshima kubwa kama hiyo. Sasa wewe unaona pahali serikali iko, unaona pahali tunaelekea, alafu mtu mwingine unaenda sasa kwa chama ambayo inaongozwa na mtu yuko impeached. Sasa huyu tutamfanya namna gani? Ashindwe? Si ndio hiyo? Sasa hapo nilikuwa nataka nihimize kwa haya maneno, kwa sababu naona tuko na viongozi wengi wanataka kunena, na mimi nimebeba ujumbe wa President Ruto, nimebeba wangu, tusaidie kwa haya mambo ya empowerment kwa ndugu zetu. Na mimi nataka tukifanya hivyo, nataka niwasihi wakaaji wetu wa Western Province, tuimarishe mambo ya cooperatives, cooperative movement katika wakulima wetu wa miwa katika sehemu mbalimbali, cooperatives za walimu, cooperatives za wakulima. Nataka tuimarishe kwa sababu hiyo ndio njia thabiti ya kuhakikisha kwamba tunapeana uwezo na nguvu kwa ndugu na dada zetu ambao wako kwa biashara aina mbalimbali. The cooperative movement is strong, na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais William Ruto amepeana University College ya cooperatives kwa kijana kutoka Western Province, Bernard Chitunga, kwa sababu anatuma message kwamba tuimarishe vyama vyetu vya ushirika katika eneo hii. Ndio kwa sababu Oparanya ni waziri wa hayo maneno. Ndio kwa sababu kilimo inapitia sana kwa mambo ya cooperative. Mimi nataka niwaambie, this is how we are going to change our economy and to change our people. Na hii mambo ingine ya kusema, oh, nini, nini, mimi nimewaambia wazi wazi, mwana wa Baranganga William Ruto aranyora ikura y'umuhiga gwa 2027. Nyenya kugende hala. Kuhula? Kugende hala, no? Mumbula? Kwa hivyo zile vitu zingine kwa mtandao, zile zinaleta uongo, oh, hiyo ignore hiyo, wachana na hizo vitu. Mimi nimewaambia ukweli, hapo ndio kuna barabara, hapo ndio kuna njia, na hapo ndio kuna ushindi. Kuhuri? Na mtu asijaribu kuweka matope kwa Kwa IEBC, na mtu asijaribu kuweka matope kwa Mheshimiwa William Ruto kusema kwamba ati kura yake itaibiwa. Muache hiyo mtindo, muache hiyo porojo. Mheshimiwa William Ruto is not in the game of stealing votes. Na yeye ndio anasema kwamba we must make the hard decisions today ndio tubadilishe Kenya yetu. So this is the message I want to send to our supporters, to UDA, to Kenya Kwanza, to the Kenyan people who believe in democracy. Let us not blemish the future of this country by introducing propaganda and joke on a very serious matter, which is about electing its leadership. We must start from Malava to have serious leadership. And the time is here. God took our other leader because he wanted him. But we have an opportunity to elect another leader. Let us make it serious business, isiwe sarakasi. Nyasaye amurinde go. Asante. Haya, niko hapa yote, sijui nani atapokea. Nitatangaza kwa mfuko, niko na 2 million ya President William Ruto. Kobebre! Kobebre! Imalava muhambi. Muhambi zibulu. Ebu nionyeshe kama ume... Mnajua ile earthquake? Mnakumbuka nilisema earthquake? Msisimuko wa ardhi, mtetemeko wa ardhi. Nilikuwa nikisema hivyo kwa nini? Tutetemeshe ardhi kwa njia ya demokrasia. Tutetemeshe ardhi, tuhakikishe kwamba UDA inapata kiti hapa Malava. Tutetemeshe ardhi kuhakikisha kwamba demokrasia ya Kenya inadumishwa. Na yangu sasa mimi naweka milioni 1. Kwa hivyo kwa huu mfuko tunapeana milioni 3. Mkiona baada ya masaa kidogo nikiondoka ni kwa sababu naelekea Busia. Nikimaliza Busia naenda Shinyalu. Kesho tutasaidiana na wenzetu, nitakuwa upande wa Kajiado na kwengine, kwa sababu we want to talk about development. A government must talk to its people. Watu wengine wanasema the government must keep quiet. The government must not talk. No, we must explain what we are doing. Nyasaye amurinde. Asante.
Haya. Haya, mambo namna gani? Tuendelee tusiendelee? Mudavadi ametuongelesha sawa sawa. Malava hoye! Hebu mwekee Mudavadi namna hii, tutam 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 mpaka tuone. Tukisema Malava mnasema tutam. Malava! Tuendelee tusiendelee? Kwa sababu mimi nimekuwa rafiki wenu na mimi kila siku nitatembea na watu ya Malava. Mimi nami nimewaletea 500,000. Sasa nitapatia viongozi wachache, lakini lazima tufanye heshima, tumalize mkutano. Hiyo sio ndio ungwana? Sisi hapana watu ya tapatapa. Ule nasikia ule alikuja hapa, ule Sotkombo. Amedanganya wamama pale, wamefunga biashara, hata chai. Hey! Aliwapatia chai hapa Malava? Alienda kafu kafu. Hivyo hivyo. Hata shindushi titawe. Hiyo mtu ya ukabila alishuka Malava na akaenda hivyo hivyo. No msunjiro riswa.
Mnasunga mrienda? Si niwaitie Emmanuel Wangwe kutoka Navakholo. Tumpigie makofi Emmanuel Wangwe.
Abandu be Malava mulembe. Abandu be Malava mulembe. Mwasima Nyasaye. Muli balamu. Bwana Yesu asifiwe. Nenya mbole lunyala abandu be Malava wawulire muliwo. Njebekho echeba. Njebekho echeba. Njebekho echeba. Nocheba echeba ocheba oche. Ochio. PCS akiwa mtoto yetu, nataka kusema karibu sana Your Excellency kutembea na sisi. Hao watu wa Malava wako na salamu karibu mara tatu au nne. Nataka niombe salamu za Mheshimiwa Musalia Mudavadi tafadhali. Salamia Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Patia yeye, patia yeye, patia yeye, patia yeye. Watu wa Malava, mimi ni mwana ODM. Na baba Raila Amolo Odinga amenituma niwapatie salamu. Patia Raila Odinga salamu, patia Raila Odinga salamu, patia Raila Odinga salamu. Raila Odinga aliniambia nitembee na serikali ya Kenya chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Naomba salamu za Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto, salamie, patie salamu kabisa. Kwa sababu ya wakati, niko na neno moja tu ambalo naomba Mheshimiwa PCS. Mheshimiwa PCS, umesema utasimama kwa hiyo barabara ya kutoka Samitsi kwenda Navakholo. Nasema kwamba kupitia kwako na serikali ya Kenya Kwanza, mumejenga hiyo barabara kutoka Ikoli, Malava, mumefikisha Navakholo. Sisi tunasema tuko na nyinyi katika hiyo safari. Jambo la pili, Mheshimiwa PCS na wenzangu, kuna wale ambao wanapinga kwamba tusikuwe na dialogue. Vijana wetu wameumizwa, vijana wetu ambao wanafanya biashara Nairobi imebomolewa. Ile ambalo vijana chipukizi wanauliza ni kwamba wanataka ajira. Cha pili, wanataka wazungumziwe mambo yao ya maisha ya kesho. Hayo hayawezi yakazungumzwa kwa barabara. Tunaunga Mheshimiwa Raila Odinga mkono kwamba ashikane na wengine wazuri, wazungumze hilo neno, Gen Z waje hapo ndani waseme vile akili yao, haja yao inafikiria. So that we talk and talk and talk. There is no aibu ukizungumza leo, kesho na kesho kutwa. Kenya imeundwa kwa mazungumzo. We cannot fail to talk. Mimi naomba watu wa Malava tushikane mkono, tuongeleshe. Abandu be Malava khuliwo? Khulosa namwe sikhulosa? Khukhupembakha namwe sikhukupembakha? Mwisho, hao watu wa Malava ni wakulima wa miwa. Hao watu wa Malava wako na West Kenya, wako na Butali, wako na mimi kutoka Navakholo, niko pande hiyo na Mumias. Kujenga Mumias, kujenga West Kenya, kujenga Butali ni mambo muhimu sana. Tunaendelea kushikilia ukulima wa miwa uimarike, so that tukipeleka miwa West Kenya, wacha mkulima apate pesa yake. Tukipeleka miwa Butali, wacha mkulima afanye nini? Apate pesa yake. As long as wewe unapata pesa mfukoni, sisi tunaunga mkono ukulima wa miwa. Mirembe wana wa Nyasaye. Simanyire khunabene by election Malava. Hao watoto ambao wanakuja kuzungumza hapa wote, kuna wale wengine tukitembea huku na mheshimiwa kidogo tusalamie, mwingine asema, "Oh, wangu ameleta huyu." Hapana. Watu wa Malava, nyinyi ndio mtatupatia kiongozi. Hao watoto wetu wote wakuja hapa watajimarket, waombe kura, baadaye nyinyi wenyewe mpeane yule ambaye mnachagua. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Na mimi niko na shilingi 50,000 ambayo nimeletea watu wa hapa.
Huyu Wangwe anatosha, atoshi? Ako sawa? Huyu ni jirani mzuri, eh? Wapi vigelegele yake kwa wangwana wapi? Wapi? Nataka tushangilie Mama Ruth Odinga. Wapi vigelegele ya Mama Ruth Odinga? Haya.
Asante sana. Malava oye! Mama Ruth aongee, sio? Wapi kelekele Mama Ruth Odinga aongee hapa?
Haya. Haya, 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 haya. Malava oye! Malava mpo? Mimi kwa majina naitwa Ruth Adhiambo Odinga. Mimi ndio dada ya baba. Na nikikuja hapa mimi ni ODM. Na baba amenituma. Malava ndiyo pale ya kwanza nimekuja kwa hii empowerment. Sasa mimi nimekuja na salamu tuguli ya baba. Mmepokea salamu za Raila Amolo Odinga? Na mmepokea salamu za Rais President Ruto? Sisi tuko kwa kitu inaitwa broad based. Na hapo tuko hapo kufanya hii kazi kuendelea na tuone itamalizika vizuri, si ndio? Sasa wamama, hakuna kitu kizuri kama empowerment. Hii empowerment ikikuja kwa wamama, tunajua wababa watakula, kila mtu atakula, watoto watakula, si ndio? Nani anaundanga chakula? Chakula ya asubuhi ni nani? Ya jioni na ya usiku je? Hiyo ndio Ruth Odinga. Sasa mimi sina mengi ya kusema. Kwa ukweli wa mama, sisi ndio tuko na tunaona vile vitu zinaendelea. Kuna watu wanaochochea vitu vibaya huko juu na hatuwezi kunyamaza. Na mimi nimesema kwa niaba ya baba vile ametoka na pamoja na Rais Ruto, wafanye dialogue, waite kila mtu, waweke hapo pamoja. Kenya ikuwe na peace, tuendelee na kazi. Hatutaki watu wa kutukana watu kila sehemu. Wamama hawapendagi hizo vitu, si ndio? Sisi tunataka vitu ziendelee, maendeleo iende, si ndio? Na kwa ajili ya hiyo sina mengi ya kusema. Mimi nitarudi na salamu zenyu. Kuna mama, ninaenda na salamu zangu kwa baba, naipeleka, usijali. Naenda kumwambia watu wa Malava wamefurahi na yeye na vile wamefanya kazi na rais. Tunaendelea hiyo broad base, tuko ndani ndani, si ndio? Asanteni na